Wa Yanga naona mapema katika dimba la Mkapa Benjamin, mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama, shetani wa Yanga.
Naam, asante sana, asante sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ngoja niwaite washikaji zangu hapo. Mzee mwenyewe. Nafurahi sana. Ndugu mwandishi wa habari, JSM tunamshukuru sana. Naomba JSM duniani au wa kwanza, Bill Gates wa pili. Leo watu wanaingia bure, anaipenda chama lake. JSM asante, yani ni raha, ni raha. Ndio maana nasema kama JSM ana maradhi, maradhi hayo yatolewe yapewe babangu au aumwe mimi. JSM anafanya mazuri. Leo Yanga Afrika watu wanaingia bure. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndio maana mimi kila siku nasema huyu injinia ndio anaongoza Yanga. Ndio maana nasemaje? Injinia mmoja ni sawa sawa na mashabiki 60 wa Yanga. Kuliko kufa injinia ni bora wafe mashabiki 60 wa Yanga. Injinia ni mkubwa, injinia ndo anaokuza mechi. Ligi ya Tanzania kipindi cha nyuma injinia yupo, ilikuwa chini. Mo kashindwa kukuza ligi. Tukiangalia Manje kashindwa kukuza ligi. Lakini baada injinia kuja Yanga akaikuza Yanga na ligi sasa hivi imekuwa. Ndio maana kila siku nasema, nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, huyu mfanye kama kiburudisho, shilingi 1000. Naomba kichwa cha rais wa kwanza Nyerere kitolewe, kichukuliwe cha injinia kipachikwe pale. Watoto watozaliwa wakiuliza huyu ni nani, wajue huyu ndio rais wa mipira aliyokuza nini mipira, injinia. Nilikuwa naomba litengenezwe sanamu kubwa la injinia liwekwe kule Karume, kila sehemu. Huyu injinia anafanya makubwa, bila injinia ligi isingekuwa.
Ah, mwananchi.
Kweli sasa watu wanaona, shabiki wa Simba wenyewe wanaona. Haya, Ahmed Ally alikuwa amejipanga foleni hapa, kavaa jezi ya Yanga, anaingia ndani. Ahmed Ally kavaa jezi ya Yanga anaingia ndani. Hii ndio Yanga ndugu yangu.
Shetani kwenye mchezo wa leo dhidi ya Medeama. Wewe ni mtu ambaye mara nyingi unatoa ahadi zako, mara ukatwe kidole, mara utobolewe macho. Unatupa ahadi gani kuelekea mchezo dhidi ya Medeama, mchezo wa leo?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka nioneshe mazinga, nataka nioneshe kitu. Watu wanajua hizi ni nini hivi, si watu wanaona ni vyakula hivi. Hivi sio vyakula. Humu kuna vitumbua, hizi ndo dawa uchawi.
Kwa nini unataka uniambie Yanga
Hizi ndo tunguli. Mimi naongea ukweli. Hii wewe nimevinunua jana hivi.
Hivi vitumbua hizi na sambusa?
Si wewe unaona hivyo, sasa ndo nimetumwa na tawi letu. Sasa nataka niongee ukweli. Mimi nilikopita watu wameleta ungo, kaonekana chama, kaonekana wale wa Medeama, tumewafanya mambo, tumewapiga. Sasa beberu naimaanisha waganga wa kienyeji wametupa uhakika kwamba leo lazima Medeama afungwe. Anafungwa, anatoa ahadi. Na Medeama asipofungwa, huyu mshabiki wa Simba ananiona hapa, rafiki yangu. Mshabiki wa Simba, washabiki wa Simba Tanzania kokote uliko kwenye kona duniani. Hii mechi sipoishinda, wallahi wa billahi na hapa nitatoka hapa, nitatoka hapa. Nitatoka hapa. Nisiposhinda hii mechi, nitatoka hapa Taifa mpaka Mabibo mwisho, nitatembea mpaka Ilala nikiwa uchi wa mnyama. Na nilikuwa nisipofanya hivyo, washabiki wa Simba wataponiona wanipige mawe au wanipige ngumi.
Ah, shetani. Rudia tena.
Na uhakika mechi naishinda hii. Haujanielewa? Narudia tena. Hii mechi nisipoishinda hii mechi. Hii mechi nisipoishinda, hii mechi nisipoishinda. Medeama sipomfunga akanifunga mimi. Nitatoka hapa kwa Mkapa mpaka Mabibo mwisho, mpaka Kariakoo, mpaka nyumbani, nitapanda mpaka daladala nikiwa uchi wa mnyama. Na sipofanya hivyo, washabiki wa Simba wasiponiona wanipige ngumi, wanipige mawe. Nina uhakika hii mechi naishinda.
Jana ulisema utobolewe macho. Imekuwaje? Na utoa ahadi nyingine ukatwe kidole, imekuwaje?
Kuna vitu walivifanya Simba wamevitegua. Ndugu wa maisha bado washabiki wa Simba wamejaa nyumbani kwetu pale. Sijalala nyumbani, wamekuja kunisingera, ila niliomba kwenye vyombo vya habari, naombeni wanisamee. Nimeomba msamaha. Kwa kifupi nilikuwa naomba serikali iingilie jameni, wasije wakanitoa macho. Wakati nitoa macho mke wangu nitamuona na nini? Rami nitaiona na nini? Hela nitahesabu na nini? Nilikuwa naomba washabiki wa Simba mbadilishe, msinitoe macho. Mtaponiona mnipige kofi moja moja kuanzia kesho kwa hadi ya jana.
Huyu hapa, unaye hapa, hapa akupige kofi.
Kofi moja moja.
Hawa wawili hawa.
Kofi moja moja, moja moja. Moja moja, moja moja, moja moja. Ila msinitoe macho, na waomba.
Haya jamani, mashabiki wa Simba, shetani wa Yanga ndio huyo hapo. Haya, anataka kofi moja moja.
Moja moja. Msinipige.
Na Mwanza mimi.
Huyu mbona kakugusa?
Nashukuru sana ila hizi mipira mimi nilikuwa nasemaje, kama kuna ndugu yangu kijijini, kama kuna ndugu yangu yoyote aliona naipenda Yanga, kanilogezea Yanga kwamba nipende Yanga mpaka nipindukie, mpaka nisahau ndugu yangu, mpaka familia, naomba nitegua, ataniua.
Huyu kakugusa.
Ninaipenda Yanga ndugu yangu, napenda Yanga, sisikilizi, sisambiliki. Nimekufa, nimeoza kwa da Yanga Afrika, nishaoza, nishajifia kama Mbosso alivyoimba, mimi tayari. Kama kuna ndugu amenilogezea nipende Yanga, naomba nisamee, aenda akanitegue. Wewe uza utoe, najua mchawi huko huko ndo anakulogezea huko huko. Mimi nilikuwa napenda kawaida siku ya nyuma. Sasa hivi nije kwa Yanga nimekufa, nimeoza. Yanga akitaka kucheza, mimi napoteza, nauza mpaka vitanda, nauza mpaka vitu, naenda kwa waganga, wanafanya mambo yao, wanasema Yanga anashinda, wengine wananidanganya. Mechi ya jana wanaambia Simba atafungwa. Nimepoteza karibia 83,000. Na marafu Simba hapa, Simba leo Wydad anakuja kuna nini? Wydad naye mafumbao ananinyima ugali mimi Wydad naye kuna vitu vingine sio bana. Unajua starehe iliyobaki kwa wana Yanga ni kuona Simba anagaragazwa. Tukiona Simba huku makofi nini analalamika, mavioo yanapasuka. Watu wa Yanga sisi ndo tunafanyaje? Tunafurahi. Wana Yanga, mimi nataka niwaambieni ukweli. Kila mtu ana mtu wake, lakini mtu wako mwaka mmoja atakuuzi, lakini da Yanga Afrika hajawahi kutuuzi. Chukua kama Gensam, engineer. Toto lidogo lina miaka 31. Ndio maana nasemaje, kikosi cha Yanga, kikosi cha Yanga, kikosi cha Yanga. Angalia wachezaji wa Yanga, Aziz Ki ana miaka 13. Aucho ana miaka 15. Diarra ndo mkubwa na miaka 21 Diarra. Tukia wote wadogo, lakini wa Simba wanaanzia miaka 40 na kuendelea. Wydad leo jana walipofika hapa walicheza na timu iliyoshuka nani ligi hapa Tanzania, Biashara. Wamecheza mazoezi, Biashara amemfunga Wydad. Sasa na Simba kamfunga Wydad, kumbe Wydad kashuka. Sasa kama Biashara kamfunga Wydad kwenye mazoezi, walikuja juzi walipiga mazoezi na Biashara. Biashara kamfunga Wydad goli 3. Na maana wamekuja kucheza Wydad, Simba kamfunga nani? Wydad. Maana Simba bado asijiamini. Ndio maana kila siku nasema huyo Ahmed Ally ni sawa sawa na meli ya Titanic inataka kuzama.
Jana lakini umeuona mtani wako alichokifanya?
Nani?
Mtani wako Simba.
Simba. Kwanza nataka niseme hivi, washabiki wa Simba, kama mnajua kitovu cha mama yake Onana kiko wapi na kiomba, na jina la mama Onana tunalitafuta.
Cha nini?
Mimi sitaki kusema mengi, nimetumwa kitovu cha mama yake Onana na cha Onana na jina la mama yake Onana linatafutwa. Manula si tumemweka, unafikiri Manula kukaa benchi ni nani? Unafikiri ni yeye? Wewe ni mtu gani ana hela afu asipone?
Si Ayubu yupo?
Sio yeye benchi hilo. Wewe unafikiri sisi, mimi ni baba kama lote miaka 80, napenda Yanga kuliko mpaka ndugu zangu. Napenda Yanga kuliko, alafu nione mchezaji wa Yanga na wa Simba anacheza vizuri nimwache? Dawa za mitishamba kazi yake ni nini? Wallahi wa billahi, mpaka Simba hajachukua ubingwa wa ndani, labda Maizumu muigizaji afikishe miaka 70.
Ah, shetani.
Ndio. Huyu hapa mwenyewe anajua. Huyu mwenyewe anajua. Narudieni tena, washabiki wa Simba popote mnaponisikia, mpaka mje mchukua ubingwa wa ndani, Maizumu ana miaka 9 mpaka afikishe miaka 70 ndo Simba atachukua ubingwa wa ndani.
Tuzungumza na wao wana Simba.
Huyu mnafiki huyu.